Hapa leo nimekutana na mpambanaji kijana ambaye historia yake na mambo anayoyafanya unaweza ukahisi ni kama ndoto hivi ama ni kama story tu, lakini ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii story, kwa sababu naamini itakufunza, itakuelimisha, lakini itakupa nguvu ya upambanaji. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Huyu jamaa hapa bwana, tupo ofisini kwake. Safari mpaka kufikia hapa, yeye ni mtu ambaye anadili na tabia za kina dada wote ambao wanahisi imeshindikana kupendeza. Hapa kwake huwa wanapendeza. Sasa nataka nijue hiyo siri ilikuwaje mpaka yeye akafanikiwa kuwa ni daktari wa kina dada wote ambao wanahisi hawawezi kupendeza, hapa kwake wanapendeza. Brother, mambo vipi?
Ah, poa, safi. Mambo.
Kwema kwema mzee.
Ah, isee tuko poa, sijui wewe.
Au ndio?
Ah, fresh kabisa.
Wewe moja kati ya kitu ambacho naona kimekuwa maarufu hapa mtaani ni kwamba wewe ni kiboko ya wote ambao wameshindwa kupendeza. Kiaje mzee?
Ah, siku zote mimi naamini kwamba ukifanya unachokipenda utafika mbali, na ukifanya na ukipenda unachokifanya utafurahi. So hiyo ndo siri ambayo mimi nipo nayo mpaka unaona inakuwa watu wengi sana wanafurahia nguo zangu ya au bidhaa.
Okay. Kwa unapenda unachokifanya.
Yeah, I like it. Yeah.
Sawa, tutakuja huko. Ningependa tufahamu huyu mtu ambaye ni kiboko ya watu wote ambao dada zetu wanaoamini hawawezi kupendeza. Wewe unaitwa nani mzee? Mwenyeji wa wapi kwa ufupi, labda mpaka umefika Dar es Salaam ama je ni mzawa hapa hapa? Kwa ufupi sana historia yako.
Kwa majina naitwa Shaban Hassan, ni mkazi kabisa wa mkoa wa Kigoma pale Kigoma mjini. Safari yangu ya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni baada ya elimu yangu, ndo ilikuwa ni moja kati ya njia ambayo ilipave out nikafika Dar es Salaam baada ya kutoka kidato cha tano na cha sita Tabora, nikaja nikachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Mlimani City kwa kozi ya food science miaka 4. So na sasa hivi niko mwaka wa 4 naenda kufinalize. So hiyo ndio ilikuwa safari yangu kwa ufupi iliyoweza kunifanikisha kutoka Kigoma mpaka kufika Dar es Salaam.
Kwa wewe ni Muha kabisa kutoka Kigoma, umesoma Tabora na chuo Dar es Salaam.
Ya, lakini siwezi kusema kama ni Muha kwa sababu Kigoma kuna makabila mengi ya, kwa hiyo ya ni mtu wa Kigoma, ni mzao wa Kigoma ya, lakini ukitazama tu siwezi sema kwamba hata Waha wenyewe mimi sometimes tunakuwa ya.
Kabila mengi, okay, yes. Ni mtu wa Kigoma. Wanakupiga cheni.
Kwa hiyo iko hivyo ya mpenzi.
Lakini nahisi wamekupa ile fighting spirit yao ya biashara. Mimi natamani kuna kitu ambacho natamani mtazamaji wangu leo ajifunze kama ambavyo mimi nimejifunza. Wewe chuo unasoma food science kwa maana ya nasema ni sayansi ya chakula, si ndio? Sijui utanirekebisha. Lakini imekuwaje unadili na nguo? Ningetarajia labda ungekuwa na mgahawa au na nafaka huko na duka fulani la vyakula ama duka ni tunasema sijui hivyo vitu ambavyo vinahusiana na chakula hasa. Ilikuwaje wewe ukaingia kwenye hii biashara ya nguo?
Nadhani hilo ni swali zuri sana, na tukitazama na tukiangalia kwa uzuri kwa wale ambao wana experience na maisha ya elimu, tunafahamu kabisa 90% ya wanafunzi walioko chuo, na hii imeshafanyiwa proof kwamba kwa chuo changu University of Dar es Salaam 90% ya wanafunzi hawasomi kozi ambazo wao walikuwa wana wish kuja kuzisoma. So hiyo inapelekea kupoteza ule ufanisi wa wanafunzi, na wakikutana na obstacle kwamba Tanzania ni lazima ujiajiri ndo uendeshe maisha yako. So elimu inakuwa ina impact ndogo sana. So hii iliweza kuni attract mimi kuweza kufanya kitu cha ziada instead of elimu ambacho kitaweza kunisaidia after chuo. Kama tumeona kuna kaka zetu washatangulia ya chuo cha University of Dar es Salaam ina wanafunzi takribani 40,000. Ya ni population kubwa sana ya kwa Tanzania ina kwa chuo chetu pale kwa ujumla. Lakini kwenye soko la ajira kwa Tanzania, mara mwisho mimi nimeenda Dodoma bungeni, nilikutana na naibu spika wa bunge Musa Zungu, na kitu alichotuambia ni kwamba tuzitumie elimu zetu katika kufanikisha ndoto zetu na tusiwe ni vijana wenye lawama. So nilibeba hiyo kauli na hiyo statement, na leo siwezi kulaumu, ndo ikanifanya niweze kufika hapa ambapo nimeweza kufika leo. Yeah.
Tuna duka sasa, duka kubwa kabisa, nguo, viatu, sijui nini. Tulianzia dukani au nataka chimbuko kidogo la hii biashara ilianzaje? Huku unakula masomo na huku una biashara kubwa kama hivi, ulimanage vipi?
Of course historia background ni ngumu kidogo, Lakini sina budi kuweza kuielezea ili na vijana wengine wapate kuelewa na kufahamu ni njia zipi sasa kama vijana tunatakiwa kupita. Nikikumbuka nilipokuwa mwaka wa pili chuo, niliingia kwenye issue za siasa. Lakini baada ya kuingia kwenye issue za siasa ni katika kujitafuta pia kimaisha. Nilipokuja kugundua kwamba kule kuna negative impact kwenye issue ya kupata chochote kitu, ndipo nikaamua kuanzisha harakati za kutoka chuo, nikawa naenda Kariakoo. Ya Kariakoo pale brother, nimebeba mimi mizigo. Wanaofahamu watajua hilo na siwezi kuongopa. Nimebeba mzigo mpaka wanafunzi walikuwa wanashangaa, mimi ni mwanafunzi niko chuo, nina mkopo, nina sifa zote, lakini still nabeba mizigo. Ya, kwa hiyo mimi nimetoka na uzalendo wa Kigoma. Kigoma ni wachapa kazi na mimi nikaona bora niendane na ile spirit ili niweze kupiga kazi. Lakini mwisho wa siku nikaingia katika biashara ya vijora baada ya kupata connection pale pale Kariakoo. Tukawa tunaagiza mzigo kutoka Mombasa, tunakuja huku tunauza kwa bei ya sell. Ile ikaniingizia kiwango fulani cha pesa ambacho ilikuwa lengo lake ni kuweza kuja kunisaidia kufungua biashara ya uhakika. Ya, nilikuwa naweza nikachukua mizigo Kariakoo, nabeba mgongoni naenda kutafuta wateja mwenyewe. Ya, kwa hiyo ile ilikuwa inanisaidia mimi katika kufanya saving ya money, and the end of the day nikaweza kufanya collapse ya mfuko, nikaja kuangalia na kipato fulani ambacho kiliweza kuniwezesha kuni access mimi kufika leo hapa. Kwa hiyo safari kidogo ilikuwa ni ngumu na mitikasi ilikuwa ni mingi sana. Yeah.
Kweli hii inaweza ikawa funzo kwa sisi wengi sana. Ukimsikiliza vizuri jamaa anakwambia ni msomi, yuko chuo, ambaye anajua degree yake inanukia, lakini unachomoka unaenda Kariakoo, unakuwa winga, unakuwa kuli wa kubeba mizigo. Kwa wewe kuli msomi, vipi wale makuli ama wale ambao ndo ma legend, maana wanajuaga pale nao wana kazi zao, ilikuwa ngumu kiasi gani wewe wao kukuamini na kukuruhusu ufanye kazi pamoja nao? Hawakuona kama unawachora?
Kila kitu mimi naamini ili uweze kufanikiwa lazima upitie changamoto. Ya, ilifikia hatua watu wanahisi tu kama ni afisa usalama. Maana ilifikia hatua nilikuwa naitwa kama afisa usalama, maneno nilikuwa nasikia chini chini kwamba nimekuja kupeleleza, kwa sababu hata kulikuwa kuna picha zangu za mimi na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba zilikuwa zikisambaa, watu wanasema kwamba huyu sio mwenzetu. Kwa hiyo iliniwia ngumu sana bro, na ilifikia hatua nikahisi kukata tamaa katika harakati za kwenda Kariakoo. So imani ya wale watu ililazimika wao waamini kutokana na mimi kubadilisha mfumo wa fahamu zao juu yangu, ambapo niliweza kuwaomba na kufanya kuwa marafiki zangu. Lakini pili, niliweza kuwaomba wanisaidie zaidi, na niliwadanganya kwamba chuo mimi nimekosa mkopo na hali ngumu ili kuendeleza elimu yangu. So nimekuja hapa kujiegesha ili niweze kupambana na mimi nipate chochote kitu nikalipe ada niendelee na masomo. So ilikuwa ni rahisi sana wao kuamini, na safari yetu mimi na wao ilianzia hapo, na wale makungu magwiji wa kubeba mizigo Kariakoo. Ya, safari ilianzia hapo.
Ah, mwanangu mimi niseme hongera sana. Au ni kweli mwana usalama bwana?
Amna, sidhani kama ina ukweli, lakini tunashukuru.
Ah, wasemagi, hamsemagi bwana.
Tuombe Mungu, labda Mungu anaweza kabariki tukafika katika level hiyo.
Okay. Sawa. Umenivutia. Ni story nzuri ambayo naamini ina funzo kubwa sana kwa kijana yoyote anayepambana. Jina lako la biashara ni nani? Na unauza vitu gani kwa ufupi ili tuelewe kabisa. Kwa mfano mimi naitwa David, Hatua TV, utangazaji na nini hivyo naweza nikaeleza vizuri. Wewe ni nani? Jina lako la biashara ni nani? Mitandaoni unapatikanaje na unauza bidhaa gani hasa?
Yeah, nadhani hiyo imekaa vizuri sana. Kwanza nikianza kidogo kwa ufupi kama sekunde chache, jina la biashara lilitengenezwa, unajua sisi ni vijana. Ya, na tunakuwa na wapenzi wetu, wadau wetu wa karibu. Ya, mimi ninaye mtu ambaye ni kama mpenzi wangu ambaye ya mara nyingi tumekuwa tukipiga story nyingi na yeye ana interesting za biashara. Siku moja tulikuwa tunawaza majina yetu tunayaunganisha vipi kupata logo ya biashara yetu. Ya. Kwa hiyo wazo la kwanza mimi nilileta majina mengi tofauti tofauti, lakini tulivyokuwa tukiunganisha tupati maana. Ya, sasa mimi yeye anaitwa Ummu Kuruthum na mimi naitwa Shabani. Kwa hiyo siku moja tumekaa, yeye anasoma University of Sokoine SUA ya mwaka wa tatu. So alichokifanya yeye alinitumia mimi jina ambalo lilikuwa linaenda kwa jina la Shaumi. Aliunganisha jina lake Umi la kwanza Na kwangu herufi zangu tatu za mwanzo la jina langu, tukapata Shaumi Collection. Kwa hiyo jina letu la biashara linaenda kama Shaumi Collection, na sisi tunahusika na bidhaa nguo za kike, abaya classic ambazo watu wengi wamekuwa wakivutiwa na wakitamani muda wote, na nimekuwa tukipata shavu kwa watu wengi na wadau mpaka Nairobi ya wamekuwa wakiagizia mizigo kutoka kwetu, lakini pia mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, ikiwepo Kigoma, Dodoma, Morogoro, wapi wamekuwa wakichukua oda nyingi nyingi kutoka kwetu. Sisi tunauza maabaya ya aina zote, staili zote na mabaibui tunauza. So tupo tunapatikana Mbagala Kizuiani stendi kabisa, kama unatokea mjini town Kariakoo, ukifika tu Kizuiani stendi, ukigeuka tu unaliona duka letu na maabaya very classic na yanang'aa, yameshine kabisa kwa barabara yetu hiyo ya Kizuiani hapa stand ya of course.
Vipi kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Kwenye mitandao ya kijamii tupo Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia jina letu lilo la Shaumi Collection. Kwa hiyo ukitufollow tu pale Shaumi Collection, ukiandika pale, ukitusearch utaona linakuja pale TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Yeah.